Ni asubuhi ya Januari 31 mwaka 2016. Mitaa ya kijiji fulani nchini Nigeria imetulia kabisa. Watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, shughuli zao za kila siku. Lakini kando kando ya barabara jirani na rundo kubwa la takataka, mtoto mdogo ambaye mwili wake umedhoofika sana, amekonda na kubaki mifupa, nywele zimenyonyoka na mwili una vidonda vikubwa. Anapigania pumzi yake. Ameshapigania sana maisha yake kwa takribani miezi 8 tangu alipotupwa hapo kwa kuokota uchafu na kula, lakini sasa ni kama anaelekea mwisho na hana nguvu tena. Malaika mtoa roho hachezi mbali naye. Si kwamba watu hawaoni, la hasha. Watu wengi wanapita jirani kabisa na hapo alipolala, lakini hakuna anayethubutu kumsaidia kwa chochote. Kila siku kila mtu anapita na kumwogopa. Jamii pia inamwogopa, imembatiza jina la mchawi. Anaonekana kuwa laana kubwa kwa watu wanaoishi kwenye kijiji hicho. Anaonekana kuwa mkosi mkubwa kwa wazazi wake, ndio maana ameachwa afe. Inasikitisha sana. Akiwa katika hatua zake za mwisho kabisa za uhai wake, muujiza unatokea. Mwanamke wa kizungu kutoka nchini Denmark, Anja Ringgren Lovén, akiwa na wenzake kutoka kituo cha kusaidia watoto waliotengwa kwa tuhuma za uchawi kinachofahamika kama A Land of Hope, wanazunguka mitaani kuwatafuta watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Macho ya mwanamama huyo yanatua kwa mtoto huyo aliyejilaza kando ya rundo la takataka, akiwa katika hatua za mwisho za uhai wake. Moyo wake unamuuma mno. Anamsogelea mtoto huyo akiwa na wenzake. Wanapojaribu kumsemesha, wanagundua kwamba bado yuko hai. Haraka haraka wanamuinua kutoka hapo chini alipokuwa amelala. Kitu cha kwanza anapewa maji ya kunywa. Mwili wake hauna nguvu kabisa kiasi kwamba hata kunywa maji analazimika tu. Wanajitahidi kumshikilia na kumnywesha maji. Anapigwa picha ambayo baadaye inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kugusa mno hisia za mamilioni ya watu. Huo unakuwa mwanzo wa safari ya kuokoa maisha ya mtoto huyo na mwanzo wa safari ya matumaini. Lovén na wenzake wanamchukua mtoto huyo mpaka Lagos. Kwenye ofisi za kituo chao wanaanza kumpa huduma ya kwanza, ikiwa ni pamoja na kumsafisha mwili wake uliokuwa hautamaniki, kisha akakimbizwa hospitali ambako alianza kupatiwa matibabu. Alianza kupatiwa matibabu ya maradhi mbalimbali aliyokuwa nayo yaliyokuwa yakimsumbua, kikubwa ikiwa ni utapiamlo. Taratibu mtoto huyo anaanza kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Tabasamu lililokuwa limepotea kabisa kwenye uso wake linaanza kuchukua upya nafasi taratibu, huku afya yake ikizidi kuimarika na hatimaye nuru ya uhai ikirejea kwenye uso wake. Baadaye mwanamama Lovén alimbatiza mtoto huyo jina la Hope ambalo ndilo analotumia hadi hii leo. Hiyo ndio simulizi ya kuhuzunisha ya mtoto Hope. Mwaka mmoja baadaye, Hope alikuwa amerejea kwenye hali yake ya kawaida, akiwa na afya yake njema na furaha kama watoto wengine, lakini kubwa zaidi akiwa ameshaanza masomo. Ukimtazama huwezi kuamini kama ndio yule aliokotwa kando ya rundo la takataka katika hatua yake ya mwisho ya uhai. Hope sio mtoto pekee aliyewahi kukumbwa na mkasa huo. Bahati yake tu ni kwamba alipata bahati ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini kila mwaka idadi ya watoto wengi kama Hope wanaopoteza maisha yao kwa imani za kishirikina katika baadhi ya maeneo nchini Nigeria. Watoto wadogo wanapozaliwa, wazazi wao huwa makini sana kuwachunguza hatua moja baada ya nyingine kwa makini, na inapotokea mtoto akiwa na dalili ambazo zinatia shaka kwao kama kulia sana usiku, kuanza kuota meno ya juu kabla ya chini na dalili nyingine zisizo za mantiki, huamini kama mtoto huyo atatumiwa na wachawi au uamuzi ambao huwa wanaufikia ni kwenda kumtupa mtoto mbali na kuachwa huko afe. Mwanamama Lovén kuokoa maisha ya Hope ilisambaa sana mitandaoni na kumpa heshima kubwa mwanamama huyo, ambapo kwa mara ya kwanza katika maisha yake alishinda tuzo ya World Most Inspiring Person mwaka 2016 ambayo alikuwa akiwania sambamba na Barack Obama na Papa Francis wa Vatican. Pia Amekuwa akipata mialiko kutoka kwa watu wengi mashuhuri duniani akiwemo Obama, Dalai Lama na wengineo wengi ambao wanapenda kitu ambacho anakifanya mwanamama huyu, mwanamama Loven. Naitwa Given Mashishanga. Basi na hii ndio story ya mtoto aliyetupwa kwa imani za kishirikina, lakini ni mtoto pekee ambaye alishangaza dunia kwa kuokotwa, kutunzwa, kurudishwa katika hali yake ya kawaida na kupewa kile ambacho alistahili kukipata kama mtoto. Endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri vinavyokuwa kupitia hapa. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.